Isaya 48 mstari wa 22 anasema, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Lakini pia kwenye kitabu cha nabii Isaya hiyo hiyo 57 mstari wa 21 anasema, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nabii Deo Njeni, unayejiita Nabii Deo Njeni, wewe ni nabii ambaye umetumika na unatumika na system za wabaya na waovu ili kutoa nabii za kuwapata mabaya watu wema wanaopinga ubaya wao. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Lakini wewe unaupindua huo unabii na kusema yatawapata mabaya watu wema. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukishasema yatawapata mabaya watu wema, manake wabaya wao hawatadhurika, hawatapatwa na mabaya, kwa sababu mwisho yote hao unaosema wakiwasema vibaya watumishi wa Mungu, kwa lugha nzuri tunawaita ni vibaka, ni wezi, ni matapeli, ni watu waliohusika kudhulumu mali za watu, kuibia watu, kujipatia ukwasi humu mjini kupitia wao kutaka kile kinachoitwa matoleo na unabii feki wanaotoa. Sasa mwisho yote, wewe ni nabii uliyetoa unabii ambao haujawahi kutolewa tangu ulimwengu kuumbwa, kwa sababu manabii wote walikuwa wanatoa unabii kuwaambia wabaya kwanza hapana maana. Lakini jambo la pili, walikuwa wanawaambia fanya hivi, au akienda kumwambia mtu fulani, hata kama ni mwema amekosea mahali, anamwambia hebu tengeneza mambo ya nyumba yako, usipotengeneza utakufa. Tengeneza. Kuna wajibu amepewa huyu mtu ili akiufanya aepuke ile hatari ambayo huyu nabii anaiongelea. Lakini kuwa na nabii ambaye kuna wajibu unaotoa, kuna jambo unaloongelea, unasema tu kwamba yatakuja kuwapata mabaya kwa sababu wanasema watumishi wa Mungu, na kuhakikishia uko wakati wewe nabii utakuja kutuambia ni nani aliyekutuma kutoa unabii kama huo, utakuja kutuambia, kwa sababu ukisema ni Mungu wa Biblia hii, Mungu wa Biblia hii hajawahi kumwonyesha nabii yeyote atoe unabii kama wa kwako. Kama yupo, soma maandiko. Nabii gani amewahi kutoa unabii kama wa kwako ndani ya Biblia hii? Kama hayupo, ujue hauna backup yoyote ya kukusapoti kutoa unabii kwa watu wema. Hauna backup yoyote. Zaidi yoyote, tutauona unabii kama ule wa Yezebeli ambao alikusanya watu wasiofaa, akasimamisha mashahidi wa uongo, akapiga mbiu ya kumuua Naboth, mtu mwema yule. Kile alichofanya Yezebeli ndo kinafanana na unachokifanya wewe nabii. Lakini hakuna nabii wa kweli wa Mungu ambaye alitoa unabii mithili ya kwako, hayupo. Jambo la kwanza, kutoa unabii wa watu wema kupatwa na mabaya. Jambo la pili, nabii yeyote kwenye Biblia hii hata alipoenda kumwambia mtu mwema umefanya kosa la aina 1, 2, 3, alimpa njia ya yule mtu kutengeneza ili aepuke ghadhabu ya Mungu. Lakini unabii brother unaotoa juu juu tu, kuna jambo baya tena kuwapata ndani ya mwezi huu, unaonekana kabisa wazi ni unabii ambao kuna watu wamekutuma, na nakwambia saa inakuja utakuja useme nani alikutuma utoe unabii kama uko, kwa sababu si Mungu, si Mungu. Wewe unajua watu wengine wanasema, unajua nyie mnashindana na nabii, nabii ameshatoa unabii. Sisi hatushindani na unabii, tunashindana na wahuni, wahuni wanaotumika na wauaji kutoa nabii feki, sio na unabii. Unabii hautolewagi hivyo. Hebu fananisha wewe unabii wako wewe, unabii wako wewe nabii Deo Njeni umefanana na nani? Kama unabii wako hakuna uliyefanana naye kwenye Biblia, wewe jua Unabii wako ni wa kupangwa, ni unabii wa kihuni, ni unabii wa kupigiwa simu na wauaji na watekelezaji wa mambo mabaya kwa watu wema, sio unabii wa Mungu. Soma maandiko, neno la Mungu litadumu hata ukamilifu wa dahari. Soma maandiko, fananisha unabii wako na unabii wa nabii yeyote kwenye Biblia. Manabii wote kwenye Biblia walikuwa wanakemea watu wabaya waache mabaya yao, lakini wewe huoni ubaya unaofanywa na viongozi, huoni ubaya unaofanywa na matapeli, unaona ubaya wa watu wema wanaokemea uovu unaofanywa na waovu. Na kuhakikishia iko sana wakati utajitokeza wazi kusema ni nani aliyekutuma utoe unabii kama, kwa sababu ni unabii wa wewe kutumwa. Kuna mtu alikutuma, si Biblia hii wala si Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi alikuwa ni Mungu ambaye alipoona watu wanaonewa na manabii wahuni aliwatuma akina Yeremia. Akina Yeremia walipiga kelele, waliwapinga wafalme, waliwapinga makuhani, waliwapinga manabii wahuni. Lakini leo hii unakuja kutokea nabii ita Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha. Simu uliopigiwa ndo Mungu amekuonyesha. Taarifa ulizopewa na wauaji na watesaji ndo Mungu amekuonyesha. Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha. Nabii, saa inakuja, saa inakuja, kwa sababu hawa waliokutuma uko wakati ambao watakiwa sio watu wenye nguvu, na mnafahamu kwamba watu kama nyie uko wakati mtatafutwa kwa majina yenu, mtatafutwa popote mlipo, mtatafutwa kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao mnapita kwenye jina la Bwana kutabiri mabaya na ushetani ambao mnakuwa mmeupanga. Baadhi wanasema vikao si vilikalika kuzimu. Mimi sina haja na kujua vikao vilikalika kuzimu au wapi. Mimi ninachojua vikao vilikalika kwenye dunia hii. Kuzimu ni vikao vya wanadamu wanaokunywa soda, wanaokunywa maji, wanaokula ugali, ila wanapanga mauaji, ndio kuzimu kwenyewe. Na najua kwamba kutakuwa kuna ukweli wa kwamba wako wanadamu walikaa hivyo vikao wakapanga mipango na wewe ukateuliwa kana kwamba wewe ni mtu ambaye mbarikiwa na mjua na ni kajamaa kadogo tu, unaweza ukamtolea unabii wa kwamba atapatwa na mabaya. Sababu mimi nakwambia huyo Cassian hapo ulitaja propaganda, sijasema kuwa ni Mbarikiwa au ni Cassian. Umetaja huyo Cassian kutopoteza maboya, ila tunajua mtu uliyekuwa umemkusudia. Kwa nini pale, kwa nini usingepita bila kutaja majina? Ulitaja majina ya nini? Yale majina ulitaja ulikuwa na malengo yako. Kuna message ulikuwa unataka kuituma, na si kuna message unaituma. Asema Bwana wa majeshi, sana wakati unakuja ambao utawataja mashetani wenzako ambao mlikaa nao vikao kutoa ujumbe na unabii kama huo. Alimadamu hakuna andiko la Biblia hii linalokusapoti, we jua uko shetani mkubwa sana nyuma yako. Sasa vyovyote vile, huu ni wakati ambao Mungu amenyamaza na wahuni mnayo nafasi, mnapeta, mnaongea, mnatoa unabii, mnaongea lolote mnalotaka, ila jueni na wengine wote mnaomsapoti muuni, sema kama Mungu ameongea fanyeni. Mungu ameongea wapi uni kama huu? Mungu amewahi kuongea wapi kutoa unabii kwa mtu mwema litampata baya? Kwa sababu zipi? Mara zote hata alipokuwa anaenda amewatuma kina Yona, wameenda Ninawi, anawaambia tubuni. Anawatuma manabii kwenda kuambia waovu waache maovu yao. Unakuweko nabii unawaona watu wema tu, waovu hawaoni wala maovu wanayofanya hauyaoni. Vijana, subirieni kosana wakati ambao tutawatafuta kwa majina, kwa maeneo, kwa mahali mlipo. Sema Bwana wa majeshi, sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani hataweza hata siku moja kunyamaza kimya kwa sababu ya nyie vibaka mnaojiita manabii na mnatoa unabii Ambao hakuna hata andiko moja linalo backup sana. Wakati unakuja, Mungu tasimama na yote mliyofanya, kiwa mnajua ni sehemu ya uhuni na biashara na mipango mlionayo, yatawarudia tu kwa neno la Bwana wa majeshi. Amen.